One on One with Charles William.
Ni siku nyingine nzuri ya kuzungumza kupitia One on One with Charles William. Hii ni Wasafi TV, ni kukaribishe hapa kwenye One on One tuweze kuzungumza mengi ambayo yanaendelea ndani ya nchi yetu. Tunazungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimaendeleo, lakini tunazungumza pia jitihada mbalimbali ambazo zinafanyika kwenye sekta zinazohusika na ustawi wa wananchi moja kwa moja. Leo nipo na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya hapa nchini Tanzania. Nipo na Aretas James Lyimo, Kamishna Jenerali wa mamlaka hii, na tunapata fursa ya kuzungumza na wewe kwa mara ya kwanza kupitia One on One kujua mengi ambayo yanaendelea katika eneo lako. Kwanza ongera kwa kazi. Tumeona hivi karibuni mlizungumza kukamata lile jahazi au meli kubwa kabisa ambayo ilikuwa ina supply dawa za kulevya kwenye nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania. Labda nini kinaendelea sasa kwa wale watuhumiwa wa Pakistan ambao mliwakamata?
Wale wa Pakistan tuliowakamata kama tulivyoeleza awali ni kwamba walikuwa ni wazoefu wa usafirishaji wa dawa za kulevya kupitia hii Southern Route ambayo inatoa dawa za kulevya kutoka kule Afghanistan, wanazisafirisha kupitia bahari ya Hindi, na zile nchi zote zilizoko kwenye mwambao wa bahari ya Hindi wanashusha zile dawa za kulevya mpaka wanafika kwenye mwambao wetu wa Tanzania na wanashusha dawa za kulevya. Kwa hiyo wale kama tulivyoeleza wamefanya hiyo kazi kwa miaka 28. Wameifanya toka wakiwa vijana mpaka sasa hivi kama mlivyoona kwenye picha ni wazee. Wamefanya hiyo kazi miaka 28 wakiwa wanasafirisha hizo dawa baharini. Kwa hiyo ni wazoefu wa baharini. Na baada ya kuwakamata, cha kwanza kabisa ambacho tumekifanya kwanza ni kuwakamata, kusizi zile dawa ambazo za kulevya walizokuwa walikuwa nazo zimebaki kwenye ile jahazi zaidi ya kilo 400. Na baada ya hapo tayari tumeshaandaa majalada yake tayari tumeshawafikisha mahakamani. Hivi sasa wako mahabusu, wanasubiri sasa kesi yao kuanza kutajwa na kusikilizwa pale mchakato wa upelelezi utapokuwa umekamilika. Na kutokana na ukubwa wa ile kesi, usafirishaji na ukubwa na zile kilo walizokamatwa nazo, moja kwa moja ile ni kesi ambayo inaangukia kwenye makosa ya uhujumu uchumi kutokana na ukubwa na kesi ambayo watakutwa nayo. Kwa hiyo jaji atakapoamua ndipo sasa atatoa hukumu kulingana na makosa yale ambayo tumewasilisha kwake, ili mahakama iweze kutafsiri sheria na wao waweze kufanya maamuzi sasa watapewa adhabu gani kwa mujibu wa sheria zilizopo.
Kama wale walikuwa wanatoka na dawa za kulevya nje ya nchi kuzileta hapa Tanzania, mmewakamata waliokuwa wakipokea dawa za kulevya hizo hapa Tanzania kwa ajili ya kuuza? Maanake wale ni kama wauzaji wa jumla, supplier, ambao walikuwa wakileta mzigo hapa.
Kilichotuongoza pia kuweza kuwapata wale ni kutokana na operation ambazo tulikuwa tunaziendesha hapa nchini kwa kipindi kirefu, na baada ya kukamata wale ambao tayari wanazipokea hapa nchini na kuzisambaza kwenye maeneo mbalimbali kupitia taarifa za intelijensia ndizo zilizotupeleka mpaka tukaweza sasa kukamata lile jahazi. Na kama mlivyoona kwenye vyombo vya habari, dawa za kulevya zilikamatwa hapa nyuma nyingi nyingi za tulizozikamata aina ya methamphetamine pamoja na heroin. Sasa katika upelelezi, ukishakamata dawa za kulevya, kinachofanyika ni kuendelea na upelelezi ili kujua huyu tuliyemkamata hizi dawa amezipata wapi, amezitoa wapi, nani anamletea. Ndipo ikatupelekea sasa tukaweza kukamata sasa wale waletaji. Na hiyo operation ambayo tumeifanya baharini ni mafanikio makubwa sana kwa serikali ya Tanzania, kutokana na kwamba kukamata lile jahazi ndiko umeng'oa mizizi ya uletaji wa dawa za kulevya nchini, kwa sababu lile ndio lilikuwa linaleta nchini. Kwa hiyo kuendelea kukamata wale tuliokuwa tunawakamata huku ndani ya nchi, ina maana lile bado lingeendelea kuleta, lakini pia lingeendelea kuathiri pia na nchi nyingine hata kama sio Tanzania. Kwa hiyo kukamata lile jahazi ni mafanikio makubwa sana kwa Tanzania, na hasa kwa serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa serikali nyingine na nchi nyingine ambazo ziko kwenye mwambao wa bahari ambalo hili jahazi lilikuwa linashusha pia zile dawa. Kwa hiyo tumevunja mtandao mkubwa sana wa usafirishaji wa dawa za kulevya, pamoja na kwamba wako wengine pia wataendelea kufanya hiyo biashara, kusafirisha hizo dawa kuleta kwenye hizi nchi zilizoko kwenye mwambao, na tunaendelea na huo upelelezi ili kwa kushirikiana pia na zile nchi zilizoko kwenye mwambao tuweze kuwakamata na wao pia.
Kwa tathmini ambayo mmefanya mwaka 2024, ni dawa za aina gani za kulevya ambazo zimeingizwa hapa nchini kwa wingi zaidi?
Dawa zilizoingizwa hapa nchini, kwanza tuanze na dawa ambazo tunazalisha sisi wenyewe. Hapa nchini Tanzania, dawa zinazozalishwa hapa ni mirungi pamoja na bangi. Na tumekamata kiasi kikubwa sana cha bangi hapa nchini. Zaidi ya tani 4,000 za bangi tumezikamata hapa nchini kwa kipindi hiki cha miaka miwili. Lakini pia tumekamata pia mirungi zaidi ya tani 221 ambazo tumekamata. Hizi ni hizi tunazozalisha hapa nchini. Lakini kwa dawa za kulevya zinazosafirishwa kutoka nje, hususan za viwandani, dawa iliyoongozwa kwa kukamata zaidi ni dawa aina ya methamphetamine. Hii ni dawa ambayo ni mpya, imeanzishwa kipindi cha miaka hii miwili mitatu hivi karibuni, ambapo ni dawa ambayo ni kali sana, iko kama mithili ya chumvi chumvi, ambayo unatumia kiasi kidogo sana na unapata kilevi kikubwa, ambapo kwa hichi kipindi tumeweza kukamata tani 4.1 cha dawa aina ya methamphetamine, ambazo hizi zinaingia nchini kwa kutumia bahari, kwa sababu zile zinasafirishwa kwa wingi. Huwezi kusafirisha kwa ndege wala kwa njia nyingine, kwa sababu lazima zije kwa wingi ili ziweze kusambazwa kwenye nchi mbalimbali, hasa hapa nchini kwa ajili ya watumiaji. Kwa hiyo iliyoongozwa na iliyoingizwa nchini kwa wingi ni methamphetamine ambayo tumekamata zaidi ya tani 4. Lakini pia iliyofuatiwa ni heroin ambayo ni maarufu sana hapa nchini na imetumika kwa miaka mingi sana hapa nchini, ambayo tumeweza kukamata zaidi ya tani 1.7 ya heroin ambayo ilikuwa imeingizwa hapa nchini na tumeweza fanikiwa kuikamata. Hizo ni dawa mbili ambazo zimesafirishwa kwa wingi kuingia hapa nchini kwa kutumia njia ya bahari.
Labda tuzungumze kuhusiana na bangi. Imekuwa ni vita ngumu kiasi gani, au kwa sababu tukitazama katika uhalisia bangi kwenye mitaa mingi inapatikana kiurahisi kabisa. Kwa inaonekana kama vita hii imekuwa ngumu sana, kwa sababu kila mtaa unakuta kuna wavuta bangi na wauza bangi. Kwenu mnadhibiti vipi na changamoto mnayokumbana nayo ni ipi?
Dawa aina ya bangi ni dawa ya kulevya ambayo inatumiwa na wananchi walio wengi hapa Tanzania, lakini pia na nchi nyingi za Kiafrika. Wananchi wake wengi wanatumia bangi zaidi kutokana na kwamba inazalishwa ndani ya nchi zetu. Ni zao ambalo linalimwa kwenye ndani ya nchi zetu ambalo liko kwa kipindi kirefu. Lakini matumizi ya bangi yamekuwa ni mengi hasa kwa vijana, na madhara yake ni makubwa sana kiusalama, na wananchi walio wengi hawajui madhara ya moja kwa moja yanayosababishwa na bangi. Na ndio maana sisi Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya tumeanzisha program mahususi kwa ajili kwanza kabisa ili kukabiliana na hili tatizo la bangi ambalo ni kubwa kwenye nchi zote za Afrika. Kudhibiti dawa za kulevya kwa kutoa elimu kwanza, ili wananchi waweze kuelewa bangi ni nini, lakini madhara yake ni yapi. Kwa sababu wanavyoona uhalifu unafanyika mitaani, wanavyoona vibaka wako mitaani, wanavyoona watu wanafanya vurugu na kufanya vitu ambavyo na vitendo visivyo vya kibinadamu, vitendo vya kikatili, hawajui kwamba impact yake ni matokeo ya bangi, ya wale wanaotumia bangi. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu, yale matendo yanayofanywa ya kihuni, vijana kutokuheshimu wazazi, kutukana wazazi, wengine wanabaka mpaka wazazi wao, wengine wanafanya mambo ya ajabu mitaani, wengine wanaacha shule, wanaacha kuendelea na masomo, wengine wanaingia vibaka, mtu anahama nyumbani, anaenda kulala kwenye mapagale, wanaenda kulala mitaani, wanalala chini ya madaraja, wanafanya vurugu, wanafanya uhalifu. Ile yote ni madhara ya bangi, kwa sababu unapotumia bangi, ile kemikali yake ya THC inaingia moja kwa moja kwenye ubongo. Inapoingia kwenye ubongo, inaufanya ubongo unashindwa kufikiria katika matendo ya kibinadamu na kufanya maamuzi sahihi kwa busara kama binadamu wa kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta kwamba unafanya vitu kwa mihemko na unafanya matendo ambayo hata kama ni mabaya, lakini kwa akili yako unaona ni vitu vya kawaida. Hayo ndio madhara ya bangi. Sasa wananchi wengi walio wengi wanapoona watu ni katili, wanapoona mauaji na kadhalika, wanadhani labda tu ni silka ya watu fulani au ni mtu mwenye hasira na kadhalika, lakini yale yote ni matumizi ya bangi. Kwa hiyo sasa hii tunachokifanya ni kutoa elimu kwa wananchi wote, na sasa hivi tumeanzisha kanda 5 na bado tutaongeza, zitakuwa kanda 7. Na katika hizi kanda 5, moja ya msingi ambayo tumewapa ni kuhakikisha wanatoa elimu kwa wananchi, na tumewanunulia vifaa vya kisasa sasa hivi vya utoaji wa elimu kwenye shule za msingi. Tunaanzia shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo, ili waweze kuelewa madhara ya bangi kwanza, ili iwe rahisi katika kupambana na bangi. Lakini sambamba na kutoa hiyo elimu, sasa hivi tumeanzisha program ya kufanya operation kwenye mikoa yote ambayo imekithiri kwa kulima bangi. Tulianza na mkoa wa Arusha, hali sasa hivi ni shwari.
Mkoa ambao ni kinara kwa sasa hivi kwenye kilimo cha bangi na ambayo inaonekana iko mbele kabisa ni ipi ambayo mmepata kukamata na kuteketeza pengine mashamba ya bangi?
Mkoa unaoongoza kwa kilimo cha bangi sasa hivi ni mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara una mashamba makubwa sana ya bangi.
Kuna hekari kwa hekari za mashamba ya bangi, na kule tumeweza kufyeka hekari zaidi ya 3,000 ndani ya mkoa wa Mara, lakini bado hatujaenda kwenye wilaya zote. Kwa hiyo tuna hiyo programu ya kuhakikisha ule mkoa wa Mara tunaufanyia operation mara kwa mara ili tuweze kufika ile maeneo yote ambayo yanalima bangi ili kuweza kumaliza zao la bangi katika mkoa wa Mara. Mkoa unaofuata sasa kwa ulimaji wa bangi ni Morogoro, ambapo wanalima kwenye ile milima mbalimbali, kwenye mto Mgeta kule na maeneo mbalimbali, Morogoro vijijini, Morogoro kule Mvomero na maeneo mengine kote kule, na tumeshaanza operation pia katika mkoa wa Morogoro. Na hizi operation kwa sababu ni endelevu, na hizi zile operation tulizofanya kule si kwamba bangi imeisha, bado kuna maeneo ambayo hatujayafikia. Kwa hiyo tunaenda kulingana na taarifa za kiintelijensia tunazozipata, tunaenda mkoa nani, wilaya kwa wilaya, vijiji kwa vijiji, ili tuweze kufikia maeneo yote yale ambayo yanalima bangi. Na tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba kabla ya kufanya ile operation tunawabaini wale wote wanaofanya kile kilimo cha bangi kule, kwa sababu ukienda kufyeka afu ukiondoka hujakamata wale wanaofanya kile kilimo, ina maana haina maana, wewe utaondoka, wanaendelea kulima. Kwa hiyo tunawakamata kwanza wale ambao wanahusika na kile kilimo cha bangi ili tuweze kuwachukulia hatua na kuweza kumaliza ile tatizo. Baada ya hapo tunatoa pia elimu kwa wale wanakijiji na wananchi wa kule madhara ya bangi.
Mkoa wa Arusha unaonekana vipi kwenye eneo hili la kilimo cha bangi?
Mkoa
Inaonekana kama takwimu zinapungua ukilinganisha na miaka ya nyuma.
wa Arusha kwa sasa hivi hali ni shwari kabisa, kwa sababu awali mkoa wa Arusha ndio ulikuwa unaongoza, mkumbuke ndio ulikuwa unaongoza kwa kilimo cha bangi, na ni maarufu sana hata nchi nzima. Ukisema cha Arusha mtu anaelewa hii ni bangi kutoka Arusha, kwenye ile milima ya Arumeru ile yote ile walikuwa kote kule ni mashamba ya bangi. Lakini baada ya kufanya operation kubwa 2023, lakini pia na kutoa elimu, wananchi walio wengi asilimia zaidi ya 80 wameacha kilimo cha bangi na sasa hivi wanalima mazao mengine, na serikali kupitia Wizara ya Kilimo, kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa walienda wakatoa elimu ya mazao mbadala wanaweza wakaelima kule. Lakini serikali, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi kwamba watawatengenezea barabara, watapelekewa maji na watapelekewa huduma nyingine zote ili waweze kuachana na kilimo cha bangi, waendelee kufanya kilimo kingine ikiwemo ufugaji pamoja na mazao halali katika maeneo yale. Na sasa hivi tayari ule mchakato unaendelea na asilimia kubwa ya wananchi walioko kule wameacha kilimo cha bangi na sasa hivi wanalima mazao mengine. Na ndio maana pia umeona hata bangi zinazokamatwa Arusha sasa hivi unakuta ni kidogo sana, kilo 100, kilo 200. Yaani tofauti na zamani unakamata alfu alfu, tofauti na sasa hivi Mara ndo zinakamatwa maelfu ya kilo za bangi. Na kwa hizi operation tunazoendelea nazo tunahakikisha Mara na yenyewe inaondokana na kilimo cha bangi na inalima mazao mbadala. Na sasa hivi kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, kupitia Katibu Mkuu ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dr. Yonas sasa hivi ameunda tume ambayo inapitia kuona yale maeneo yanayolima bangi ili waweze kupewa skills mbalimbali za kulima mazao mbadala badala ya bangi ili kuondokana na hicho kilimo cha bangi.
Baadhi ya watumiaji wa dawa za kulevya aina ya bangi wamekuwa wakieneza msemo kama bangi haina shida, inategemea tuna kichwa cha mtu. Nyinyi mmebaini nini? Ni kweli bangi kuna watu haiwaathiri na baadhi yao kutokana na vichwa vyao inawaathiri?
Bangi ina athari, ile ni sumu, ile ni kemikali iliyoko kwenye yale majani ya bangi. Hata mtu anayetumia bangi kwa kiwango kidogo, yeye binafsi anaweza akajiona kwamba hana tatizo, anafanya kazi zake kama kawaida, anafanya shughuli zake, yuko na familia, lakini kuna kitu kule kichwani ambacho hakiko sawa. Na watu wa namna ile kwanza wanakuwa na hasira sana. Kwa hiyo anakuwa na hasira sana kwa familia, kwa watoto. Nyie mtaona kama ni kitu cha kawaida, ni silka yake kwamba ana hasira, lakini ni athari ile ya bangi. Atafanya matendo yasiyo ya busara, kutukana matusi, kufanyaje. Yeye anajiona tu ni kawaida na anaendelea na shughuli zake, lakini kuna matendo ambayo atakuwa anayafanya ambayo hayaendani na matendo ya kawaida ya kibinadamu ambayo hajatumia bangi. Kwa hiyo bangi ina athari kwa vyovyote vile utakavyoitumia, athari yake ni kubwa sana katika mwili wa mwanadamu.
Labda bangi imekuwa ikitumika pia kwa ajili ya masuala ya utafiti pamoja na utengenezaji wa dawa, na sheria tulizonazo zinaruhusu mamlaka ya dawa za kulevya kutoa vibali kwa ajili ya watu wanaotaka kulima kilimo cha bangi kwa ajili ya masuala ya utafiti na masuala ya tiba. Kuna maombi yoyote ya taasisi yoyote au kampuni yoyote kufanya kilimo cha bangi hapa nchini ambayo mmepokea?
Yako maombi ya wananchi, taasisi kutaka kufanya kilimo cha bangi kama utafiti, wengine wanataka walime bangi kama kwa ajili ya kuuza kwenye viwanda vya nje, kwa ajili ya kwenda kutengeneza dawa. Lakini mamlaka inayo kwenye sheria inaonyesha kwamba mamlaka ina uwezo wa kutoa kibali cha kulima bangi, Lakini ile sheria bado haijakamilishwa. Ili sheria ikamilishwe, lazima kuwe na kanuni zake, kwamba unatunga sheria lakini lazima sasa kuwe na kanuni namna ya kutumia ile sheria. Sasa mpaka sasa hivi nchini Tanzania hizo kanuni bado hazijaandaliwa wala hazijatungwa. Kanuni sasa zinazosimamia ile sheria, kwamba nimetoa kibali, lazima kuwe na kanuni zinazosimamia sasa yule aliyepewa kibali anatakiwa afanyeje, afanyeje, afanyeje. Na huwezi pia kutoa kile kibali bila kanuni kuwepo. Kwa hiyo kanuni mpaka sasa hivi bado hazijatungwa. Sheria ipo lakini kanuni hazijatungwa. Lakini pia msimamo wa Tanzania kwa sasa mpaka sasa hivi bado hatujaweza kuruhusu kilimo cha bangi nchini Tanzania kutokana na kwamba usimamizi wake, control yake ni ngumu kidogo. Kwa hiyo bado tunaendelea kutafakari na serikali inaendelea kutafakari kuona jinsi gani inaweza ikafikia maamuzi hayo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hatujaweza na wala hatujafikiria kutoa vibali kwa ajili ya kilimo au utafiti wa bangi hapa nchini.
Yes. Kamishna, kwenye maduka mengi hapa nchini, supermarkets na maduka ya kawaida kabisa mitaani, kuna karatasi za kusokotea bangi zinazojulikana kama Rizla zinauzwa. Ile ni biashara halali ambayo hata nyie mnaitambua na inaruhusiwa?
Zile rizla zile ni karatasi ambazo zinatumika pia kwa ajili ya hasa wale wavuta sigara, kwa mfano wale wanaotumia tumbaku kwa ajili ya kusokotea tumbaku ile, kwa sababu ile rizla yenyewe haishiki moto haraka. Kwa hiyo wale wavuta sigara, tumbaku kule vijijini mara nyingi ndio zinatumika sana. Tumbaku zile ambazo tayari kabla hazijaenda viwandani na kutengenezwa kuwa sigara, wengi wanatumia ile kama kusokotea kwa ajili ya kuvuta. Lakini rizla kisheria pia ni halali, kwa sababu rizla kama rizla haina kosa la jinai, kwa sababu ni karatasi tu, lakini haimfanyi kwa kuwa na rizla zile kuweza kutumia bangi, pamoja na kwamba wengine wanatumia zile bangi rizla kama kusokotea bangi, lakini rizla zile ni halali kwa sababu zina matumizi mengi tofauti na kutumia kwenye bangi, ikiwemo wale wanaotumia sigara za kawaida, wanaotumia tumbaku.
Kuna watu ambao wanatumia ugoro kama kilevi au kiburudisho. Nyinyi mmefuatilia na mmeona matumizi ya ugoro hayana shida yoyote au mnaona kuna shida?
Ugoro sio dawa za kulevya, na ugoro pia hauanguki kwenye sheria yetu ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Ugoro upo kwenye, unashughulikiwa na wizara nyingine, uko kwenye Wizara ya Afya, masuala yanayoshughulikia mambo ya tumbaku na kadhalika na vitu hivyo, kwa sababu ile sio dawa ya kulevya, ile ni kama tu tumbaku na vitu vingine. Yes, haipo kwenye sheria ya dawa za kulevya.
Kuna Watanzania wengi ambao wamekuwa wakikamatwa kwenye nchi mbalimbali kwa kusafirisha dawa za kulevya. Kwa tathmini yenu, najua mnahusika na jambo hili moja kwa moja, ni nchi zipi ambazo Watanzania wengi wanakamatwa na pengine kama kuna idadi yake na kunafanyika utaratibu upi? Kwa sababu tulisikia kuna ushirikiano wa kurudisha wafungwa ambao wanakamatwa na kufungwa katika baadhi ya nchi warudishwe kuja kufungwa Tanzania.
Ni sahihi kabisa. Kwa nchini Tanzania kwenye miaka ya nyuma, na nadhani kila mtu anafahamu kwamba kulikuwa na tatizo kubwa sana la usafirishaji wa dawa za kulevya za Watanzania kutoka nchini kusambaza kwenye mataifa mbalimbali, na walikuwa wanakamatwa sana kwenye nchi mbalimbali, hususan India, China na nchi mbalimbali walikuwa wanakamatwa sana Watanzania, na ilifikia wakati mpaka Tanzania ikawa kwamba ukisafiri kwenye vile viwanja vya ndege ukibainika ni Mtanzania unawekwa pembeni kwanza, wanakupekua tofauti na raia wengine, kutokana na kwamba Watanzania walio wengi walikuwa wanasafirisha dawa za kulevya. Lakini hivi karibuni baada ya hizi operation tulizoifanya ndani ya hichi kipindi cha miaka miwili, imani ya nchi mbalimbali duniani kwa Tanzania imerudi baada ya kukamata pia wale wafanyabiashara wakubwa walikuwa wanasafirisha dawa za kulevya nje ya nchi, ambao walikuwa wanatumia Watanzania vijana vijana ambao walikuwa wanaita ni punda, kwa ajili ya kumeza dawa za kulevya, kwa ajili ya kusafirisha kupeleka kwenye nchi mbalimbali. Nadhani na nyinyi mtakuwa mashahidi kwamba hivi karibuni hamjasikia tena matukio mengi ya Watanzania kukamatwa nje, tofauti na kipindi cha nyuma. Kila wiki utasikia Mtanzania amekamatwa wapi na dawa za kulevya, Mtanzania amekamatwa China, au sijui atahukumiwa kunyongwa, watafanyaje? Kote huko tulikuwa tunasikia, lakini kwa sasa hivi nadhani hata mkiingia mitandaoni hii imepungua sana, na imepungua sana kutokana na kwamba wale wafanyabiashara wakubwa waliokuwa hapa nchini waliokuwa wanatumia wale Watanzania wale vijana kusafirisha dawa za kulevya, wengi wao tumeshawakamata. Kwa hiyo hakuna tena watu ambao wanasafirisha nje, na hata kama utasikia kuna Mtanzania amesafirisha dawa za kulevya, hawezi akawa ametokea Tanzania, kwa sababu airport pale serikali imeweka vifaa vya kisasa kwenye uwanja wa airport, uwanja wetu wa airport hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam na kia kule Kilimanjaro. Lakini pia bandari zetu tumeweka ulinzi wa kutosha sasa hivi. Na sasa hivi maafisa wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya wako airport. Kuna midaki ya kisasa, midaki ni Kiswahili cha kisasa, lakini kwa ni zile scanners kwa Kiingereza, scanners zile za kucheki mizigo, ambapo zamani ile ilikuwa haipo. Na pia bandarini pia tumeweka midaki ya kisasa na wale vijana wetu ndio wako pale. Na ndio maana umeona hata juzi tulitangaza airport, tulikamata zile dawa za kulevya aina na kodeni zilizokuwa zinasafirishwa pale bandarini. Hapa kila siku tunakamata skanka na kadhalika. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumedhibiti sana Watanzania kufanya biashara ya dawa za kulevya, na nchi yetu imerudi kwenye heshima. Hata sasa hivi ukisafiri kwenye viwanja vya ndege huko, sasa hivi ule upekuzi wa Watanzania umeachwa. Sasa hivi hata sasa hivi ukisafiri watu wanasafiri vizuri tu, na nchi ya Marekani, nchi za Uingereza, Ujerumani, wapi wote wamekuja wamepongeza kuhusiana na hizo operation tulizozifanya, lakini pia na wao wanakiri kwamba kwenye nchi zao dawa za kulevya zilizokuwa zinaingia kwa wingi sasa hivi haziingii tena. Ni baada pia kukata hii cheni ambayo ilikuwa ya dawa za kulevya zinashuka kwenye mwambao wa bahari, afu baadaye zinasafirishwa tena kwenda nje, na wale watu ambao walikuwa wanasafisha wote tumeshawakamata, asilimia kubwa tumewakamata, lakini wengine pia wamekimbia nchi. Kwa hiyo imesaidia sana kurudisha imani ya Tanzania kwa mataifa mengine kuaminika kwamba sisi tena sio wasambazaji wa dawa za kulevya katika mataifa mengine.
Wavutaji wa bangi baadhi yao ni kama hizi bangi zinazolimwa hapa Tanzania hawajaridhika nazo makali yake, na wameanza kuhamia kwenye hili soko linaloitwa soko la skanka. Nafikiri na bangi aina nyingine ni ashishi, kitu kama ashishi, kitu kama hicho. Zinaingizwa kwa wingi sana sasa hivi hapa nchini. Mmebaini zinatoka kwenye nchi gani, na jitihada za kudhibiti kwa maana ya kukamata kabla hazijaingia kwenye matumizi zimefanikiwa kwa kiwango gani?
Kwa Tanzania, kwa nchi za Afrika awali walikuwa wanatumia, wengi walikuwa wanatumia bangi ya kawaida ya kulima, unalima inakomaa unavuta. Lakini baada ya baadhi ya nchi kuruhusu kilimo cha bangi, na kile kilimo cha bangi baada ya kulima kwa wingi, baadhi ya nchi nyingi ile bangi haijanunuliwa yote, lazima ibaki. Ndivyo ilivyo katika biashara. Hata ulime tumbaku, ulime nini, sio lazima inunuliwe yote, inategemea na mahitaji ya viwanda vile vya nje. Kwa hiyo wengi waliolima bangi nyingi haijanunuliwa, imebaki kwenye zile nchi. Lakini kilimo cha bangi ili uweze kulima ndani ya eka moja unatumia zaidi ya milioni 3 na kuendelea kwa kulima ile bangi. Sasa unajikuta wengi wamelima mahekari kwa mahekari kwenye zile nchi ambazo zimeruhusu kilimo cha bangi. Lakini yale makampuni yananunua ile bangi kwa ajili ya kwenda kwenye viwanda kutengeneza dawa tiba, ambapo mara nyingi zile bangi kama majani yake yale mizizi yake inatengeneza nyuzi, nyingine inatengeneza dawa za kutuliza maumivu, mafuta na kadhalika na vitu kama hivyo. Sasa wengi hawajanunua, imebaki. Sasa ile iliyobaki, kwa sababu wametumia gharama kubwa katika kile kilimo, ina maana sasa wameshindwa sasa kuiuza. Ili sasa kurudisha ile mitaji yao walioitumia, ndio hiyo ikazalishwa kitu kinachoitwa skanka. Kwa sababu ile bangi kama bangi ile ya viwandani ina THC yake iko chini sana, ile kiwango chake cha sumu kiko 0.3, ile ambayo inatakiwa iende viwandani haitakiwi izidi 0.3 THC. Lakini sasa ile pia huwezi kuiuza kama ilivyo, maana utakuwa kama mtu anavuta tu tumbaku kawaida, maanake kilevi chake ni cha chini sana. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi ile bangi sasa ambayo wamebaki nayo makampuni hayajanunua, wanachokifanya wanaisindika. Wanapoisindika ndani ya wiki, wanaisindika, baadaye ile THC inapanda kutoka 0.3 mpaka asilimia 40 mpaka 60, ambapo ni kiwango kikubwa sana cha kilevi. Tofauti na kawaida, hii ya kawaida ya huku nchini inaanzia 0.3 mpaka 12. Wa nyingine kama ile ilikuwa inaitwa cha Arusha ilikuwa inafika mpaka THC 13, 14, ndio maana walikuwa wanaita cha Arusha.
Skanka inafika mpaka 40.
Lakini skanka sasa ambayo ndio hii bangi ya kusindika inafika 40 mpaka 60. Ni mara zaidi ya 4 ya bangi ya kawaida. Kwa hiyo ile ina madhara makubwa sana, na ndio chanzo sasa cha kuanza kuibuka kwa dawa mpya ya aina ya skanka. Ni bangi ile ile, lakini sasa imeongezwa makali, imekuwa ndio inaitwa skanka 40 mpaka 60, ambayo madhara yake ni makubwa sana. Na hii Tanzania hatutengenezi skanka kwa sababu sisi hatujaruhusu.
Ni nchi gani ambazo mmebaini mnawakamata wengi wanatoka nazo?
Ziko nchi za Afrika nyingi ambazo zimeruhusu kilimo cha bangi. Sasa zile nchi baada ya ile bangi kubaki sasa ndio inasindikwa, na nyingi zinaingia nchini kwa njia ya vificho.
Na bangi na skanka nyingi sana tumeikamata hapa nchini. Hizi tumetaifisha magari, tumekamata magari kutokana na ile inayoingia nchini. Sasa kwa sababu inaingia kwa kificho, na wale wanaoipokea pia wao wanapokea kwa watu wengine wanaowaletea. Kwa hiyo moja kwa moja huwezi kusema nchi fulani ndio hii skanka imetoka nchi fulani, kwa sababu nchi ambazo zimeruhusu ni ziko nyingi nyingi tu ambazo zinazunguka Tanzania. Kwa hiyo sasa huwezi kusema moja kwa moja kwamba nchi fulani ndio hii skanka inatoka, kwa sababu wale tunaowakamata na wao pia wameshindwa kuthibitisha moja kwa moja kwamba hii tumeitoa kwenye nchi fulani. Kwa hiyo ili sasa uweze kusema imetoka kwenye nchi fulani, lazima uwe na ushahidi, yani ushahidi wa hilo jambo, ili useme kwamba hii kweli imetengenezwa kwenye nchi fulani, kwa sababu zile nchi ambazo zinalima ni nyingi, na ile ambayo imenunuliwa kwenye zile nchi zote zile imenunuliwa kidogo na nyingi imebaki, ndio hizo zinazosindikwa na kuletwa nchini. Na tumeanza operation maalum kwenye mipaka yetu, kwa sababu ile dawa inapita kwenye mipaka yetu, hususan mpaka wa Tunduma, hususan mpaka wa Kasukumulo kule na kadhalika, zinaingia nchini. Lakini tumeanza operation maalum, na ndio maana umeona hapa mfululizo tumekamata skanka nyingi sana, kilo nyingi tumezikamata za skanka zaidi ya 3,000 hivi kwa ajili ya hizo zinazoingia nchini. Kwa hiyo hili na lenyewe tumeanza kulidhibiti kwa sababu madhara yake ni makubwa sana na linatumiwa na vijana walio wengi, na kama una dalili zozote za ukichaa, unapovuta ile skanka unawehuka akili. Ndio madhara yake ni makubwa tofauti na hii bangi ya kawaida. Lakini ukijaribu kwenda kwenye zile saluni za kufanya massage na nini, wadada wale wanaofanya massage kule wengi tumejaribu kufanya ufuatiliaji Dodoma kule, Dar es Salaam hapa, wale wengi wanatumia ile ili kuwaondolea aibu, ili kuweza kufanya zile massage, kuweza kufanya nini. Lakini si zote, ni baadhi ya zile saluni ndio wanafanya vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi tunaanza program ya kuweza kupita kwenye zile saluni ili kutoa elimu kwamba madhara yake anapotumia ile skanka ataenda, lakini mwisho wa siku atashindwa pia hata kufanya ile kazi, lakini mwisho wa siku ataweuka, atafanya matendo mabaya na mwisho wa siku atapotea kabisa.
Kwa kuna uwezekano mkubwa watumiaji wa skanka miaka michache baadaye wakawa wenda wazimu kabisa, wakawa na matatizo ya akili.
Ni sahihi kabisa, na madhara yake ni makubwa sana. Madhara yake ni makubwa sana hapo baadaye. Lakini pia ni kundi ambalo uhalifu wake unakuwa kwa kasi kwa wale ambao wanatumia skanka, wanafanya matendo yasiyo ya kawaida, ndio wao majambazi, vibaka mtaani na kadhalika na vitu kama hivyo. Lakini pia hata kwenye hospitali zetu imeripotiwa ongezeko la watu wenye matatizo ya akili sasa hivi. Ndio
Sawa, tutarejea hapa. Tupo na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya hapa nchini. Tupo na Aretas James Lyimo. Tunazungumza naye kupitia One on One ya Wasafi TV. Mimi ni Charles William. Tunaenda break fupi.
One on One with Charles William.
Bado tunazungumza na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya hapa nchini, Aretas James Lyimo, na huyu ni Kamishna Jenerali ambaye ameteuliwa mwaka 2023. Nadhani sasa hivi ana mwaka kama na nusu hivi ndani ya ofisi. Shughuli ya kupambana na dawa za kulevya imekuwa na historia ndefu hapa nchini kutoka mamlaka hii ilipoundwa na kamishna wake kuteuliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2017. Sasa tumeanza kuona baadhi ya matokeo chanya. Nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na majirani zetu Kenya ambao wameruhusu biashara ya mirungi kuwa ni biashara halali kabisa, au wakitumia jina lingine miraa. Na kwenye mpaka wetu wa Kilimanjaro pamoja na Arusha kumekuwa kuna uingizaji mkubwa sana wa mirungi kutoka katika nchi hiyo jirani. Mnadhibiti vipi swala hili?
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya hususan katika nchi ya Tanzania hairuhusu matumizi wala kilimo cha mirungi, ambapo jina maarufu wanaita miraa au wanaita gomba. Na kutokana na kwamba sheria yetu hairuhusu, kwa sababu mirungi ni dawa za kulevya. Mirungi ina madhara yake, ina kemikali ambayo pia inaharibu ubongo kama zilivyo dawa za kulevya nyingine. Na tatizo kubwa la mirungi ni kwamba linaongeza uthubutu. Yaani mtu anayetumia miraa anakuwa ni katili, lakini anakuwa na kujiamini kupita kiasi, anaweza akafanya matendo yoyote ile bila kuona kwamba kuna shida yoyote. Ndilo tatizo kubwa la dawa ya aina ya miraa. Lakini pia ina madhara ya kiafya makubwa sana, ambapo ina kansa ya koo, inasababisha meno kung'oka, inasababisha kansa ya utumbo na matatizo mengine ya kiafya. Lakini pia inasababisha uwezo wa kufikiri unapungua.
Lakini inaleta madhara makubwa kiuchumi, ambapo wale wanaotumia miraa mara nyingi wanakuwa wavivu. Wanakuwa wavivu kuamka, hawezi kuamka kwa wakati, lakini pia inasababisha pia baadhi ya ndoa kuharibika na kadhalika na vitu kama hivi, inaathiri nguvu za kiume kwa wale ambao wanatumia miraa kwa asilimia kubwa.
Inaathiri nguvu za kiume.
Kwa hiyo na sisi Tanzania, kutokana na madhara yake na kwa kuwa nchi ya Tanzania inataka ikuze uchumi wake kwa haraka, ndipo tumezuia kilimo cha miraa hapa nchini, lakini pia na matumizi yake. Kwa hiyo wale wote wanaovuka mipaka wakiwa wanatumia miraa au wamebeba miraa, sheria yetu inawatambua kwamba ni wahalifu na wanakamatwa na wachukuliwa hatua za kisheria kama walivyo wahalifu wengine wa dawa za kulevya. Ndio. Na adhabu zake ni kali, ni sawa na bangi, anayekamatwa na bangi, anayekamatwa na heroin na kokeni, wote wanafungwa, ambapo kifungo chake kinaanzia miaka 30 mpaka kifungo cha maisha. Ndio.
Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna ukosoaji kwamba sheria za adhabu zinazotokana na makosa ya dawa za kulevya hapa nchini ni adhabu nyepesi au adhabu nafuu sana ukilinganisha na baadhi ya nchi, hasa kwa sababu baadhi ya adhabu zetu zinahusisha upigaji wa faini. Mtu anakamatwa na dawa za kulevya na anapigwa faini au kwenda jela, na kwa sababu wauzaji wa dawa za kulevya wengi wana nguvu ya fedha, wamekuwa wakilipa faini na kurejea kuendelea na shughuli zao. Hili mnaliona kama ni miongoni mwa mapungufu ambayo yapo kwenye sheria yetu?
Baada ya kuona hayo mapungufu yaliyoko kwenye sheria, serikali ya Tanzania iliyaona hayo mapungufu na ikafanya marekebisho ya hiyo sheria mwaka 2019 na mwaka 2021, ambapo hiyo sheria baada ya kubadilishwa imekuwa kali zaidi kwamba mtu yeyote anayekamatwa na dawa za kulevya, iwe unasafirisha, iwe umebeba, iwe unalima au unazalisha, kifungo chake kinaanzia miaka 30 mpaka kifungo cha maisha na hakuna faini. Na makosa yale yote mengi yanaangukia kwenye sheria ya hujumu uchumi. Ndio maana ukienda kwenye mahakama ya mafisadi pale, asilimia kubwa ya kesi zilizoko pale ni za dawa za kulevya. Sasa lakini sheria pia ikatambua wale watumiaji, kwa sababu wale watumiaji unakuta wanakamatwa na kiwango kidogo sana, ambapo pengine cha kutumia au vigramu, mara nyingi wao ndio kesi, adhabu yao inaanzia miaka 3 na kuendelea. Na wale ambao ni watumiaji wao faini yao ni kuanzia shilingi milioni 1, lakini kwa watumiaji. Lakini muuzaji hana faini, wala msafirishaji hana faini, wala mzalishaji hana faini, yeye ni kifungo moja kwa moja. Na baada ya kurekebishwa imesaidia sana kupunguza haya makosa ya dawa za kulevya, na nchini Tanzania umeona sasa hivi angalau dawa zimeanza kupungua.
Kumekuwa na mjadala mtaani na pia wanasheria mbalimbali wamekuwa wakitaka mamlaka kudhibiti na dawa za kulevya mueleze vizuri mtumiaji wa dawa za kulevya ambaye amekubuhu anastahili kuwa jela au anastahili kuwa kwenye soba.
Hiyo pia ipo kwenye sheria na mahakama. Unapokamata yule mtumiaji wa dawa za kulevya, unapompeleka mahakamani, mahakama inapima kama yule mtumiaji ameathiriwa sana na dawa za kulevya, mahakama inaamuru apelekwe kwenye matibabu. Au sisi wenyewe tunapomkamata tukipima, tukiona kwamba huyu, kwa sababu sasa hivi hapa tuna maabara yetu ambayo tunapima kuona viwango vya sumu au athari zilizoko kwa yule mtumiaji wa dawa za kulevya, tunampeleka kwenye matibabu. Kama ametumia hizi dawa za viwandani aina ya heroin na hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya, tunampeleka kwenye mati kliniki zetu. Mpaka sasa hivi tuna mati kliniki 16 zinafanya kazi, kuna 2 zimekamilika zinasubiriwa kuanza kufanya kazi, na kuna 3 tunaendelea kuzijenga. Kwa hiyo tutakuwa na mati kliniki 21. Kwa hiyo wale tunawapeleka kwenye matibabu na wanatibiwa na serikali bure. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeamua sasa wale waraibu wote wa dawa za kulevya, ili kupunguza gharama na watu waweze kutibiwa wengi, tunawapa matibabu bure. Lakini pia kwenye hospitali zote za rufaa, hospitali za wilaya na zile hospitali za kanda, pia wale wenye matatizo ya dawa za kulevya kama matumizi ya bangi na vilevi vingine wanatibiwa bure pia kwenye zile hospitali. Na mpaka sasa hivi waliosajiliwa kwenye hospitali zetu za serikali wako zaidi ya 900,000 wanaopata matibabu kwenye zile hospitali. Waliosajiliwa kwenye hizi mati clinic, kwenye hizi dawa za kama heroin, watumiaji wa heroin, dawa tiba zenye asili ya kulevya wako zaidi ya 18,000 na laki moja na 18,170 waliosajiliwa. Lakini pia waliosajiliwa kwenye sober house ambazo sisi tunazisimamia lakini zinaendeshwa na watu binafsi wako 17,300 ambao tayari wamesajiliwa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni watu zaidi ya milioni 1 wanapata matibabu. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani muamko wa watu kupata matibabu umeamka. Lakini hii si kwamba tu wanaenda kwa bahati mbaya, ni kutokana na dawa za kulevya kupungua nchini.
Kwa sababu anapokosa zile dawa za kulevya anakuwa na maumivu ya mwili, anakuwa na athari anazozipata, anakuwa na ile arosto wanaita. Sasa ni lazima apate matibabu ili kuondoa ule uraibu alionao kwenye mwili wake. Ndio maana umeona usajili wa uraibu wa dawa za kulevya wamekuwa wengi sana kwa kipindi kifupi hivi, ni kutokana na dawa za kulevya kupungua nchini. Na hizi operation tunazoendelea nazo tutahakikisha kwamba bangi, watu wanaamini kwamba haiwezi kuisha nchini, lakini operation tunazofanya bangi itakuwa adimu nchini. Tutahakikisha kwamba tunafanya operation kila mahali, kila mzalishaji anayezalisha dawa za kulevya atakamatwa na atapelekwa mahakamani, ili kuhakikisha kwamba tunapunguza pia uzalishaji wa dawa za kulevya aina ya bangi hapa nchini pamoja na mirungi.
Mitaani kwa macho yetu tunaona kama kuna ongezeko kubwa sana la wanawake kutumia dawa za kulevya kulinganisha na miaka ya nyuma. Nyie kwenye operation zenu mnaliona pia hili la idadi kubwa ya wanawake kuingia kwenye shughuli hii ya matumizi ya dawa za kulevya pamoja na biashara yenyewe ya dawa za kulevya?
Ni sahihi kabisa, wanawake kipindi cha nyuma wanawake walikuwa watumii sana dawa za kulevya, lakini hasa hii skanka ndio imeibuka sasa hivi wanatumia. Kwa sababu ile skanka unavyoitumia inakuchangamsha sana. Kwa hiyo inakuchangamsha utaenda, lakini mwisho wa siku ukishakuwa mraibu inakushusha, kwa sababu uwezo wa kufanya tena kazi, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kufanya mambo unakuwa unapungua, lakini uwezo wa kufikiri kwa matendo ya kawaida kwa busara inapungua. Kwa hiyo wengi wanaotumia zile bangi zile, hasa wadada, huwezi kukuta mtu mstaarabu anatumia zile skanka. Na sio bangi ya kawaida wanaotumia, ni hizi skanka ambazo kwa sababu zina kilevi kikubwa sana cha juu. Kwa hiyo unakuta ukienda kwenye zile saluni, baada ya ufuatiliaji tuliofanya zile saluni, hasa zile zinazofanya massage, na baadhi ya watu tuliozungumza nao, inaonyesha kwamba wanatumia zile bangi ili kujitoa ufahamu kwa ajili ya kufanya zile massage wanazotaka kujifanya na vitu vingine. Lakini pia tunaanza kuwapa elimu sasa, na si wote, ni baadhi ya wadada tu ambao wanatumia hizo dawa za kulevya, hasa skanka. Lakini hizi heroin na nyingine si wengi wanaotumia. Na sasa hivi kwa sababu zimeadimika, kiwango kikubwa cha wanawake kutumia hizi dawa za kulevya za viwandani aina ya heroin kimeanza kupungua sana. Na sasa hivi tuna mpango pia wa kujenga sober house ya wanawake, ili tuhakikishe tunakusanya wanawake wote nchini ambao wanatumia dawa za kulevya ili tuwaondoe kabisa. Na huo mpango tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuhakikisha kwamba wanawake wote tunaondoa kwenye mnyororo wa matumizi ya dawa za kulevya na tunajenga sober house yao ili tuwaweze wakakaa kule. Kwa hiyo hawa wanaotumia skanka na wao tuna pia mpango wao wa kuhakikisha kwamba tunaanza kupita kwenye zile saluni na maeneo yale ambayo tunabaini. Lakini pia zile wanaita house party zile mara nyingi, na ndio maana tunawasa wazazi wasiruhusu watoto wao kuhudhuria kwenye zile house party wanaziita zile. Kule kunakuwa na matumizi makubwa sana ya zile skanka, na ndio maana unakuta watu wanaohudhuria kule ni vijana, watoto wa vyuo na kadhalika, wanafanya matendo ambayo sio mazuri sana.
Uhalifu mwingi wa dawa za kulevya unafanyika kwenye house party.
House party zile wengi wanavuta skanka kule, na ndio maana tunawasa wazazi au wenye nyumba zile wanazoruhusu wale watu kufanyia party kule, hicho kitu wasiruhusu kifanyike, na hata kama wataruhusu ifanyike, basi kuwe na control ya kuhakikisha kwamba hakuna matumizi ya dawa za kulevya zinazofanyika kule, na wanavuta ili kuhakikisha kwamba wanajiondoa ufahamu na ubinadamu wa kawaida, wanaanza kuwa na kufanya matendo ambayo sio ya kawaida, ambapo kisheria hayakubaliki, lakini kimaadili pia hayakubaliki. Kwa hiyo tunawaomba wazazi wote kuhakikisha kwamba wanalinda watoto wao, hasa watoto wa kike, ili wasijiingize kwenye makundi haya ya vijana ambao wanakuwa makundi makubwa makubwa ya mchanganyiko, ambapo wanaweza wakaharibikia kule na kubadilika tabia na kuvuruga na kumomonyoa maadili yetu kama Watanzania.
Kuwashtaki watuhumiwa wa dawa za kulevya ni jambo moja, lakini kupata ushindi kwenye kesi ambazo mnawashtaki ni jambo lingine ambalo miaka ya nyuma tulikuwa tukiona mnatoa matangazo, wamekamatwa, wameshtakiwa, baadaye wanashinda kesi. Kwa mwaka 2024 ni kesi ngapi ambazo mlishtaki na kushinda?
Kwa kipindi hiki ushindi wa mashtaka yetu imekuwa ni mkubwa sana. Kwa kipindi hiki kwamba mashtaka yaliyohukumiwa mahakamani peke yake yalikuwa 2001. Kati ya hayo mashtaka 2001, 1594 tulishinda, ni sawa na 80%, ambapo ni ushindi mkubwa sana kwa sababu mahakama inatoa haki. Na kwenye zile kesi unapopeleka mahakamani, awali zilikuwa tunashindwa, si kwamba kulikuwa na shida, ilikuwa ni shida ya kupata ushahidi, shida ya kuandaa zile kesi na kadhalika na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi baada ya kuundwa mamlaka, tumekuwa na wanasheria mahiri katika kuandaa yale majalada na zile kesi kwa kushirikiana vizuri na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ambaye ni DPP.
ambapo tukishaandaa ile mashtaka yanaenda mahakamani. Na ndio maana umeona kati ya 2001 mashtaka 80% tumeshinda. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa sana ambao tumeupata kama mamlaka, na wale wote wamehukumiwa kwa vifungo mbalimbali. Wengi wamehukumiwa kifungo cha maisha, wengine miaka 30 na wengine sasa chini ya miaka 30 kulingana na uzito waliokamatwa nao. Kwa hiyo sasa hivi trend inaenda vizuri na tunashukuru pia haki inatendeka ndani ya mahakama, na ndio maana umeona tumeshinda hizo 80% na hiyo 20% imeweza kuwa wameshinda.
Ipo minong'ono kwamba hata baadhi ya waheshimiwa hapa nchini ni watumiaji wa dawa za kulevya, na nikitolea mfano, kwa mfano kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wapo baadhi ya wabunge wamekuwa wakitoa hoja kwamba kutokana na michango ya wenzao wanatoa wito kama humu ndani kuna haja ya watu kupimwa. Mmeshafikiria kwenda kufanya jambo hili? Ni kama wito kwamba humu ndani tukisikiliza hoja na matendo ya baadhi ya watu tunaona kuna haja ya kupimwa.
Hatujawahi kulifanya na pia hatujathibitisha kama kuna watu wanaotumia, viongozi wanaotumia dawa za kulevya, kwa sababu ili uthibitishe lazima upime, na vipimo ndivyo vya kisayansi ndivyo vinakupa majibu sahihi kwamba huyu mtu anatumia dawa za kulevya au hatumii dawa za kulevya. Kwa hiyo kwa sababu hatujapima, huwezi kuthibitisha kama kuna watu wanaotumia dawa za kulevya kwenye hiyo level.
Vipimo ambavyo vinaweza kufanyika ni vipi na vipi?
Hapa tuna vipimo mbalimbali vya kupima. Kuna kupima damu, kuna kupima mkojo, kuna kupima jasho. Yaani hapa kwenye maabara yetu kuna vipimo mbalimbali vya kuweza kuthibitisha huyu mtu anatumia dawa za kulevya au hatumii dawa za kulevya. Na vile vipimo vinakuonyesha huyu mtu ametumia dawa za kulevya kwa kipindi gani na ni dawa aina gani anayoitumia. Hata kama anatumia dawa ya kulevya zaidi ya aina moja, inakuonyesha anatumia bangi, anatumia heroin, anatumia labda dawa tiba zenye asili ya kulevya aina fulani, yani pethidine, tramadol au mambo ya nyingi, au vyovyote vile inakuonyesha kwamba huyu mtu anatumia dawa aina gani. Na hii maabara yetu tushaiboresha na sasa hivi tunaendelea kufanya kazi.
Kuna wakati tuliona taarifa yenu kwamba mnafuatilia kwa karibu baadhi ya wasanii hapa nchini ambao wana promote utumiaji wa dawa za kulevya, lakini mnafuatilia kwa karibu baadhi ambao ni watumiaji, lakini hatujapata mrejesho wowote. Ni kwamba mmebaini wasanii wote hapa nchini hakuna mtumiaji wa dawa za kulevya au mmeamaliza chini chini?
Kama tulivyozungumza hapo awali, tulivyotoa tangazo letu kwamba yoyote yule ambaye atapromote, atashawishi au atasifia kwa namna yoyote ile, iwe kwa nyimbo, iwe kwa matendo yake, dawa za kulevya, sheria ipo. Kifungu namba 24, sheria ipo na tutamkamata na tutachukua hatua. Na hatua tunazochukua ni mojawapo pia katika kupromote, ipo sheria kabisa inayoelekeza kwamba yoyote yule ambaye anashawishi matumizi ya dawa za kulevya achukuliwe hatua za kisheria. Na tunafanya hivyo. Na baada ya kutoa lile tangazo, hatujaona tena miziki, ukiacha ile ya nyuma ambayo tayari ilishatoka, inayosifia matumizi ya dawa za kulevya. Na inapotokea mara nyingi tunawaita wale watu, tunazungumza nao, tunawaonya, tunawaambia sasa huu mziki usiendelee. Lakini vituo vya radio na television na mitandao pia na wao pia tulishawaonya kwamba wasiruhusu kwenye vituo vyao kupromote au kuweza kutoa matangazo yanayosifia matumizi ya dawa za kulevya. Na wale watakaofanya hivyo pia tunachukua hatua. Na baadhi ya wasanii ambao tumebaini kwamba wanatumia dawa za kulevya, wengine tumewachukua, tumewapima na tumebaini aina ya dawa zile wanazozitumia, na wengine sasa hivi wako kwenye matibabu, wanaendelea na matibabu.
Kwa mna orodha ya wasanii ambao wanaendelea na matibabu, watumiaji wa dawa za kulevya.
Yes, tunayo. Yes, watumiaji wa dawa za kulevya. Na kwa sababu ni jambo la ambalo tayari tushawachukua, tumezungumza nao, tumewakanseli na wameahidi kwamba wataacha dawa za kulevya. Baadhi yao wanaendelea kupata matibabu ili kuhakikisha kwamba wanaondokana na yale matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo tunaendelea nao.
Mmeamua kuweka usiri katika hili ili kulinda hadhi zao mbele ya jamii?
Ni sahihi kabisa, kwa sababu pia katika kazi tunazozifanya pia tunazingatia maadili. Tunazingatia maadili, lakini pia tunazingatia kwamba kuto kumchafua mtu pale ambapo yeye mwenyewe ameshakiri kwamba ataacha, yeye mwenyewe ameshakiri na kukubali kupokea matibabu. Kwa hiyo mtu kama huyo tayari ameshajiondoa kwenye mnyororo ule. Lakini wale ambao wanauza na kufanya biashara, wale huwa hatutunzi usiri wao, ndio maana tunatangaza mpaka na majina yao. Lakini wale watumiaji ambao tayari umewachukua kistaarabu, umekaa nao, umewapima na umebaini wanatumia dawa za kulevya, wakakiri kwamba watatumia dawa na kadhalika, kimaadili lazima pia ulinde, kwa sababu Maabara ni kama zilivyo maabara zote nchini, ziwe za kawaida, za hospitali za kawaida, ni siri, na matokeo yale yanatoka kwenye maabara huwezi kutangazia watu kwamba huyu tumempima tumekuta na ugonjwa wa kifua kikuu, huyu tumempima tumemkuta na ugonjwa fulani. Huwa mara nyingi kama sio ridhaa ya mgonjwa huwezi kutoa kimaadili ya kimaabara, na sisi maabara yetu inaongozwa pia na maadili ya Tanzania. Huwezi kutoa siri za mgonjwa ambao umempima kwenye maabara yako, vinginevyo utakuwa umekiuka sheria pia.
Kwenye nchi zingine tunasikia mara kwa mara kuhusiana na wanamichezo, hususani wachezaji wa mpira wa miguu ambao wameadhibiwa baada ya kubainika wanatumia dawa za kulevya au dawa za kuongeza nguvu mwilini. Tanzania pamekuwa pana ukimya mkubwa, ni kwamba hamuhusiki kabisa kwenye kuwafuatilia wanamichezo hawa au uhusika wenu unaishia wapi? Kwa sababu baadhi ya watu wakiwatazama na wanavyokutana nao wanasema ni watumiaji wa dawa za namna hiyo, wanawatuhumu hivyo, lakini hatujawahi kusikia hata mchezaji mmoja ameadhibiwa au labda ameingia kwenye kashikashi yoyote ya matumizi ya dawa za kulevya.
Sisi kama mamlaka tunadhibiti watumiaji wote wa dawa za kulevya bila kujali ni raia wa Tanzania ama sio raia wa Tanzania, ni ana hadhi gani na kadhalika na vitu kama hivi. Sheria yetu inabana watu wote, ili mradi ameingia kwenye kosa la matumizi ya dawa za kulevya, sisi kama mamlaka tuna mamlaka ya kuhakikisha kwamba mtu huyo tunashughulika naye. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza programu ya wanamichezo na tayari tumeshaanza baadhi kwenye zile academy kuanza kuwafundisha kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya. Na madhara mojawapo tunayowafundisha ni kwamba mtu anapotumia dawa za kulevya utaonekana unapanda sana kiwango chako, ikiwe mchezaji wa mpira, iwe ni mwanamuziki, lakini mwisho wa siku ile dawa ishakuathiri, ukishakuwa mraibu, uwezo wake unashuka ghafla. Ndio maana unaweza kuona mwanamuziki anaibuka mzuri sana, anaimba vizuri, watu wanashangilia, wanaona amechangamka, mwisho wa siku anaporomoka, uwezo wa kuimba tena hana, kwa sababu kama alikuwa anatumia dawa za kulevya ndio zinampeleka, afu mwisho wa siku zinamshusha chini. Kwa hiyo unajikuta kwamba unapata faida ya muda mfupi sana. Na hata uwe mwanamichezo utacheza mpira kwa muda mfupi sana, lakini baada ya muda mfupi kiwango chako kinapotea. Ndicho tunachokifanya. Kwa hiyo tumeanza kutoa mafunzo kule chini, baadaye tunapanda mpaka kwenye vilabu vikubwa, tutatoa mafunzo kote huko. Lakini baadaye tutakuja kuangalia pia sheria yetu inasemaje kuhusiana na hilo eneo, kama tunaweza sasa kukawa na kwamba kuna ulazima sasa wa watu kupimwa kabla ya kuingia kwenye hiyo michezo, ili tuhakikishe kwamba tunalinda brand yetu. Tunapopata mchezaji mzuri, basi tunahakikisha anaendelea kuwa mzuri, maana akishajiingiza kwenye dawa za kulevya uwezo wake unapungua kwa haraka sana. Na wengi wanadanganywa kwamba unapotumia bangi, unatumia hizi dawa za kulevya utacheza zaidi bila kuchoka. Ni kweli, unapoanza kutumia pale unakuwa na nguvu za kucheza au kuimba au kufanyaje, unakuwa na ule munkari, ule morali, lakini baada ya muda inapoingia sasa kwenye akili na kuanza kuathiri ubongo wako, ubongo unaanza sasa kuwa tegemezi. Hauwezi kufanya kazi mpaka upate zile dawa iweze kushtua ule ubongo. Kwa hiyo ubongo unaanza, hauwezi tena kufanya kazi peke yake, ni mpaka ubustiwe na dawa za kulevya. Ukishafika ile hatua, uwezo wako sasa wa kufikiri unaanza kushuka. Uwezo wa kufanya mambo yako kwa busara na kwa weledi unaanza kushuka. Mwisho wa siku unamkuta huko juu, mara ameporomoka. Sasa tunataka sasa tupate, tukishapata mchezaji mzuri adumu, tukipata wanamuziki wazuri wadumu, wasitumie dawa za kulevya. Kwa hiyo baadaye tutaona nini cha kufanya katika ile eneo ili kuhakikisha kwamba yoyote yule ambaye tayari tumeshamuingiza kwenye michezo, kwenye usanii, tuhakikishe kwamba hawatumii dawa za kulevya. Na wale ambao watakuwa wanaanza kutumia dawa za kulevya, tuwe tunachukua hatua za haraka kabla hawajaharibika. Kwa hiyo hili jambo tunaendelea nalo, tunaanza kutoa ile elimu kwanza, lakini kwa kushirikiana na mamlaka husika za michezo na wasanii, tutakaa, tutaona sasa tupange mipango gani ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti matumizi ya dawa za kulevya kwa wasanii, lakini pia kwa wanamichezo.
Maeneo kama airport imeweka vifaa vya kisasa kabisa vya kuweza kuwabaini wale ambao wamebeba dawa za kulevya, na mmekuwa na mbinu hata za kuwabaini wale ambao wamemeza dawa ili waingie nazo. Lakini dawa nyingi sasa hivi zinaingizwa kupitia njia za baharini, sana sana kwa kutumia bandari bubu. Hili mnakabiliana nalo vipi? Kwa sababu mmeweka maafisa wenu bandarini, lakini wenyewe wanapitisha kwenye bandari bubu ambazo hakuna maafisa wenu.
Katika kudhibiti hilo, sasa hivi tumenunua boti ya kisasa. Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamenunua boti ya kisasa, tayari iko bandarini hapo kwa ajili ya kufanya doria mipakani, kwenye hii mipaka ya bahari, ili kuhakikisha kwamba tunapopata taarifa kuna jahazi au kuna boti linasafirisha dawa za kulevya, iwe ni magendo, iwe ni dawa za kulevya, tunaenda tunalikamata, kwa sababu awali tulikuwa hatuna hizi boti za kisasa. Kwa hiyo hata yale maboti yanapokuja, unapewa taarifa kwamba kuna boti liko mahali, kulifikia ilikuwa ni ni ngumu. Lakini sasa hivi tuna boti ya kisasa ya kufanya hiyo kazi, na ndio maana umeona faida ya kwanza kabisa ya kukamata ile jahazi la Pakistani ambalo lilikuwa limeleta dawa za kulevya huku. Lakini mwanzoni ilikuwa uwezo wa kulikamata ulikuwa ni mdogo, kwa sababu unaambiwa liko katikati ya bahari huko, kulifikia inakuwa ni ngumu. Kwa maana lazima una boti yenye spidi ili uweze kufika kule liliko kwa umbali ule ambao upo. Sasa hivi tuna boti ya kisasa, lakini pia kwenye ziwa Victoria ambalo watu walikuwa wanaingiza pia dawa kupitia ziwani kule, kuna boti pia imenunuliwa pale na muda si mrefu itaanza kazi. Sasa hivi tuko kwenye logistics za kuhakikisha kwamba tunaunda vile vikundi task force zile kwa ajili ya kufanya ile doria, kwa sababu ile pamoja na dawa za kulevya, lakini itadhibiti pia na shughuli nyingine za kiharamu zinazofanyika kwenye ziwa Victoria. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tutahakikisha kwamba tunaziba hiyo mianya yote ya usafirishaji wa dawa za kulevya. Hata mtu akifanikiwa kupenya ataingia nchini huko, lakini lazima tutamkamata, kwa sababu tumeweka sasa hivi mekanizmu nzuri ya kupata taarifa katika maeneo mbalimbali. Lakini pia sasa hivi tumeagiza vifaa vya kisasa. Tayari tunavyo vichache ambavyo vimeingia, vifaa vya kupima dawa za kulevya. Mheshimiwa, hapo kama una dawa za kulevya mfukoni, kifaa na kuwekea tu kinasoma kwamba huyu mtu ana dawa za kulevya bila kukupekua. Kwa hivyo vifaa ndio vitatusaidia zaidi katika ukaguzi.
Dawa za kulevya aina gani au aina zote
Aina zote, kile kifaa kina uwezo wa kupima dawa za kulevya aina 13,000. 13,000 aina, yani kwa kipo tunacho sasa hivi tunavyo, tumeshaagiza viko viwili na sasa hivi tumeagiza vingine vinakuja na vitakuwa kwenye mipaka, kwa sababu kwenye ile mipaka yale magari yanavyopita, ina maana ni vigumu sana kuanza kupakua bidhaa zote ili uweze kuona mtu amechanganya dawa kule.
kipo hapa nchini?
Kwa hiyo kile kifaa ukikieka karibu na iliko dawa ya kulevya, inakusomea, inakuonyesha signal kwamba huku kuna dawa ya kulevya. Tena inakuonyesha mpaka aina ya dawa ya kulevya iliyo. Kama ni heroin itakuonyesha ni heroin, kama ni methamphetamine itakuonyesha ni methi, kama ni skanka itakuonyesha ni skanka. Kwa hiyo vile vifaa tutaviweka mipakani, na sasa hivi tutaweka maafisa wetu kwenye mipaka yetu ili kuhakikisha kwamba dawa haziingii. Lengo ni kulinda Watanzania. Serikali ya awamu ya sita inachokitaka ni kulinda Watanzania, kwa sababu dhamira yake ni kujenga uchumi endelevu. Katika kujenga uchumi endelevu, adui mkubwa ambaye unatakiwa upambane naye ili uweze kufanikiwa ni dawa za kulevya. Dawa za kulevya ni adui mkubwa sana kiusalama, kiuchumi, lakini kiafya. Sasa ili upate uchumi lazima uhakikishe watu wako wanakuwa na afya njema. Ili upate uchumi lazima uhakikishe kwamba usalama wa nchi unakuwepo. Na ili upate uchumi lazima uhakikishe kwamba watu wanakuwa na uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo lazima sasa, ndio maana serikali ya awamu ya sita imeingia gharama kubwa, na vile vifaa vinauzwa ghali sana, zaidi ya milioni 300 kifaa kimoja cha kupima. Ili sasa tukishaviweka kule mipakani tutahakikisha kwamba hilo tunalidhibiti. Lakini pia serikali imenunua skana, ile cargo skana kubwa tayari imeshaifunga kwenye mpaka wa Tunduma. Gari zima zima linaingia kwenye ile skana, unasoma kwenye screen kila kitu kilichopo kule ndani unakiona. Kama mtu ameweka dawa za kulevya kule, unaona inakuonyesha pale kuna rangi, kuna images zinatokea pale kwa rangi. Inaonyesha ikitokea rangi fulani unajua kwamba ile ni dawa ya kulevya. Kwa hiyo unabidi sasa upekue lile gari. Sasa kwa kusaidiana na hicho kifaa, ukishaona sasa ile rangi iko sehemu fulani, maana inakuonyesha kabisa na kile kitu kilipo. Ukiweka tu kile kifaa bila hata kupangua mizigo, inakuonyesha kweli hii ni dawa ama sio dawa. Kwa hiyo unajikuta pia katika kukuza uchumi pia hatucheleweshi magari kukaa mipakani kwamba kufungua pakua, alafu mara unakuta sio dawa za kulevya, unaanza kurudisha tena. Kwa hiyo hatutaki kusumbua wafanyabiashara, tunataka biashara ziende kwa haraka, na ndio maana tunataka tuwe na vifaa vya kisasa. Kwa hiyo tayari Tunduma ishafunga cargo scanner kubwa ambayo lori hata ni kubwa kiasi gani linaingia linapimwa. Lakini mipaka mingine ya Kasumulo wapi, Tarakea kule nani kule Arusha kule wapi, mipaka yote Kasumulo kanani Kasumulo kule Arusha pale na maeneo mengine yote Sirari tunafunga. Na tayari serikali iko kwenye procurement ya kuhakikisha kwamba inanunua ile midaki sasa ya cargo scanner ili magari yote yapime pale. Kwa hiyo mwisho wa siku hao wafanyabiashara wa dawa za kulevya, ndio maana tunawaambia waanze kutafuta biashara nyingine ya kufanya. Kwa mipango hii ya serikali, kufanya biashara ya dawa za kulevya nchini Tanzania itakuwa ni ngumu sana. Na kwa adhabu tulizonazo watu watafungwa sana kama wataendelea kufanya biashara. Lengo tunataka tulinde afya za Watanzania, tunataka tukuze uchumi wetu bila kuwepo dawa za kulevya.
Miaka ya nyuma wafanyabiashara wa dawa za kulevya walikuwa wanaogopwa sana, wanatajwa kama watu mafia, na kuwagusa mamlaka zilipokuwa zikikamata zinatoka taarifa kwamba wanaokamatwa ni wale punda tu wanaobeba, lakini wahusika wenyewe wa zile dawa za kulevya ni kama hawagusiki, wanakuwa wako mbali sana na mkono wa kisheria. Kwa mwaka jana mlivyofanya kazi, Kuna watu ambao unaweza kutaja kwamba pale tulikamata wahusika wenyewe na sio punda wa dawa za kulevya?
Ni sahihi kabisa. Na ili ufanikiwe kwenye biashara ya dawa za kulevya, lazima serikali iwe na dhamira ya kweli ya kudhibiti dawa za kulevya nchini. Sasa serikali ikishakusapoti, hakuna mtu anayeshindikana mbele ya sheria, kwa sababu sheria zimetungwa na serikali, sheria zimetungwa na bunge na zinasimamiwa. Kwa hiyo awali wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya ni kweli, ndio maana walikuwa na majina mazuri mazuri, wanakuwa wanaitwa zungu, zungu la unga. Mtu kabisa anaita zungu la unga na yuko mtaani na anajulikana, lakini alikuwa haguswi na wala hafanyi chochote. Lakini sasa hivi hebu tafuta kama kuna mtu ambaye mtaani huko, tafuta nchini Tanzania kote, kama kuna mtu unamkuta tena anaitwa zungu la unga, huwezi kumkuta. Na walikuwa wanapromotiwa mpaka wanaimbwa kwenye nyimbo huko, wanasifiwa kwamba ni watu wenye uwezo, watu wanaogopeka. Na zamani ukijaribu kufanya hii biashara ya dawa za kulevya, sijui kukamata kufanyaje, unakuta unauawa. Hata nchi mataifa mbalimbali duniani, wale wote waliojaribu kushughulika na tatizo la dawa za kulevya walikuwa wanauawa, wanadhuriwa. Lakini sasa hivi dunia nzima imeungana. Lakini dhamira ya Tanzania ni kuhakikisha kwamba inamaliza tatizo la dawa za kulevya. Ndio maana hao watu tumewafuta, na ndio maana umeona sasa hivi tunakamata wafanyabiashara wakubwa. Ukiangalia Januari tulikamata yule mfanyabiashara mkubwa Januari mwaka jana, mkubwa wa dawa za kulevya aina ya kokeni. Na ndio maana umeona sasa hivi Tanzania kokeni kama unaisikia tu kwa jina, yani hata kama ipo ni kidogo sana, yani kidogo sana ambayo huwezi kukuta tena mtaani kama zamani. Ukienda Mwenge hapo, ukienda kwenye vituo vya mabasi unakuta watu wanauza kokeni pale. Lakini sasa hivi kokeni ukitaka kuipata ni ya kutafuta kwa tochi mpaka uje uipate. Walikuwa wanaitwa mazungu ya unga yale. Lakini tumekamata yule mfanyabiashara mkubwa mwaka jana ambaye alikuwa anasafirisha dawa za kulevya dunia nzima, ambaye alikuwa na wale mapunda. Anakuambia kwa wiki vijana 18 wanasafiri kwenye mataifa mbalimbali kwenda kusafirisha zile dawa kwa kumeza na wengine kuingiza hapa nchini. Lakini baada ya kumkamata, kiwango cha kokeni hapa nchini kimepungua sana. Lakini pia baada ya kukamata wale wafanyabiashara wakubwa kama wa Kigamboni, ambaye ndio walikuwa wanasambaza heroin nchi nzima hapa na mpaka maeneo mbalimbali, tulimkamata na zile tani 3 point. Umeona pia kiwango cha heroin hapa nchini kimepungua kwa asilimia kubwa sana. Hata hizi heroin tunazozikamata sasa hivi nyingi unakuta wamechanganya na masega, wamechanganya na nido, wamechanganya na unga wa dona na kadhalika, ili kuongeza kile kiwango. Hii ni kuonyesha jinsi gani sasa heroin haipatikani kirahisi tena kama ilivyokuwa awali. Lakini nini ni matokeo yake? Ni kwa sababu ya kukamata wale wafanyabiashara wakubwa. Kwa sababu ukikamata wale wadogodogo wanaouza, mwisho wa siku si mkubwa yupo ataendelea kuingiza. Sasa sisi tulichokifanya tumekamata ule mkubwa kama ule wa Kigamboni yule ambaye ndio alikuwa supplier mkubwa wa dawa za kulevya hapa nchini Tanzania, na tumekamata yeye mwenyewe muhusika akiwa ndani ya nyumba yake na dawa zake, sasa hivi yuko gerezani. Hii ndio imesababisha kiwango cha dawa za kulevya kupungua nchini. Lakini ni nini? Ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba tunamaliza dawa za kulevya nchini. Kwa hiyo tunampa hongera sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mwanamke lakini amefanya jambo kubwa sana ambalo hata mataifa ya nje yanapongeza kuhusiana na hichi kitendo ilichokifanya kuhakikisha kupunguza dawa za kulevya nchini. Zamani ulikuwa ukienda Mwananyamala kote kule vijiwe, mchana tu ukipiga unachana kiwembe, unanyang'anywa simu yako, unanyang'anywa nini. Ukienda stendi, kwenye mabasi, daladala, wa vijana walikuwa wanaingia kule, watu walikuwa wanaibiwa sana simu, fedha kwenye daladala. Lakini sasa hivi hebu angalia, hiyo hali imekwisha. Ni baada ya kupunguza kiwango cha dawa za kulevya nchini. Ndio maana tunawaambia Watanzania kwamba dawa za kulevya zina athari kubwa sana kiuchumi, lakini kimaendeleo, kiafya, lakini pia kiusalama. Ukishaweza kumaliza dawa za kulevya katika nchi yoyote, maendeleo lazima yatakuja, kwa sababu watu wote watakuwa na akili timamu, watu wote watafanya kazi ya uzalishaji na nchi itasonga mbele. Kwa sababu dawa za kulevya sehemu ambayo inaharibu zaidi ni pale ambapo wewe una biashara yako unafanya. Hapa kuna mtu anatumia dawa za kulevya, na ukishaanza kutumia dawa za kulevya huwezi kupitisha siku bila kutumia. Usipotumia unafanya wizi, ujambazi, uporaji wowote ili upate hela uweze kununua zile dawa. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuja kukuathiri wewe ambao umewekeza hapa, atakuibia na kata mtaji wako. Serikali ilikuwa inapata kodi pale, haiwezi kupata tena kodi. Kuna mwekezaji amekuja pale, watalii walikuwa wanakuja, wanawapora. Unajikuta kwamba mtalii kesho haji tena. Lakini sasa tulivyomaliza dawa za kulevya, hasa Arusha pale, sasa hivi watalii wanaenda kwa amani, hawaibiwi tena wala wapori ovyo ovyo kama ilivyokuwa zamani. Sasa hivi, na ndio maana umeona pia utalii umeongezeka, uwekezaji umeongezeka, lakini hata maduka mtaani, pita mitaani huko vijijini, ndani huko, watu wana viduka vyao viko safe, wanauza, wanafanya biashara zao, wanapata hela na serikali inapata kodi yake. Ni kwa nini? Baada ya uhalifu kupungua na baada ya dawa ambao ulikuwa unasababishwa na matumizi makubwa ya dawa za kulevya yaliyokuwepo. Kwa hiyo na hii trend tunayoenda nayo itafika wakati hata maduka yatakuwa yanalala wazi.
Kwa hakutakuwa na wizi baada ya kumaliza kabisa hili tabaka la watumiaji wa dawa za kulevya. Na nikuhakikishie hili linaenda kutokea, na Tanzania itakuwa ni mfano wa nchi ambazo zitakuwa zimemaliza dawa za kulevya nchini, na nikuhakikishie hili linaenda kufanyika, na niwahakikishie Watanzania wataendelea kuishi kwa amani na dawa za kulevya zinaisha nchini. Wale wamama walikuwa wanalia watoto wao wameharibika, amesomesha mtoto wake mpaka chuo kikuu, amerudi hana kitu, amerudi mtaani, wanaenda kufurahia sasa hivi dawa za kulevya zinaisha nchini na vijana wao wataendelea kuwa salama.
Kamishna Jenerali, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako. Tumekuwa na muda mzuri wa kuzungumza masuala mbalimbali. Ulikuwa unatazama One on One with Charles William kupitia Wasafi TV. Nilikuwa na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya hapa nchini, Aretas James Lyimo. Tulikuwa tukizungumza masuala mengi kweli kweli kuhusiana na vita dhidi ya dawa za kulevya hapa nchini. Nikushukuru wewe ambaye umetufuatilia kwa muda wote, labda ni kupitia runinga yako ama kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Shukrani sana. Lakini pia ni shukuru timu nzima ya uzalishaji kutoka Wasafi Media ikiongozwa